Ladies and gentlemen, mambo vipi A-Town? Mambo ni aje? Hii ni Homeland Extra bana, kwenye pilika pilika the Codes. Leo the Codes tunaifanyia maeneo fulani hivi ya Ngarenaro, barabara ya kutokea Kilombero hivi. Tuko maeneo haya, tumekuja kumtembelea mwanetu mmoja anaitwa VINWILLY ambaye ndio CEO wa duka ambalo linaitwa Chuganian Empire hapa, usio bana. Tumekuja kupiga naye story moja mbili tatu kujua mikato ya watu wa Arusha inakwenda vipi. Kwa hiyo tumefika maeneo haya hapa kuweza kupiga naye story moja mbili tatu kujua namna ambavyo pilika pilika za A-Town kwenye masuala ya mavazi yanakwenda vipi. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwamba endelea kubaki nasi, subscribe wa kwanza kupata interviews pamoja na story kibao kutokea A-Town. This is how we do. Mimi naitwa Khan Bin Laden, nyuma kamera kwa Biz on Mission. I'll let you. E bana, A-Town kama kawa nilikwambia kwamba leo kwenye pilika pilika za The Codes, mambo fulani ya unyama unyama, masuala fulani ya mavazi, masuala fulani ya fashion, unyama unyama wote unaojua ule ambao una trendi, si huwa tunapita nao, na tukisema sio mbaya. Leo tumesogea maeneo fulani hapa ya Ngarenaro, karibu kabisa na kituo kidogo cha polisi cha Ngarenaro. Pembeni bwana, barabara ya lami hapa, mkono wako wa kushoto kama unashuka hivi chini na mkono wako wa kulia kama unapandisha juu kuelekea maeneo ya tekniko hivi, kuna lami iko pembeni hapo, unaingia tu hapa utaona doksi ya kwanza, ya pili, ndio tumefika hapa kwa mwanetu ambaye tumefika kupiga naye story, panaitwa Chuganian Empire. Tuko na CEO, atajitambulisha mwenyewe jina lake kamili, alafu tutapiga naye story moja mbili tatu. Hii ni Homeland Extra, nyuma ya kamera iko Biz on Mission. Mimi naitwa Nur Khan Bin Laden. Bana, mwanangu vipi?
Hamna noma, ni aje?
Kazi kazi.
Kazi kazi mzee.
Bana, heri ya mwaka mpya mzee wangu.
Haya kwetu sote ndugu yangu.
Mimi nakujua kwa majina ambayo tunaitanaga huko mitaani kwenye pilika pilika za maisha, lakini kuna mtazamaji sasa hivi anatamani kujua jamani anaitwa nani?
Mimi naitwaga VINWILLY.
Bana, jamani anaitwa VINWILLY, ndio CEO wa Chuganian Empire. Usio bana, tumekuja hapa, tumekuja kwenye duka lako kwa sababu tumeona kuna mambo fulani ya tofauti kidogo kwenye masuala ya mavazi, kwa sababu ana mikato ile ambayo Wanaarusha wamekuwa wanapendelea vijana wengi, lakini vile vile hajawaacha pia rika fulani la wazee fulani hivi kupendeza na wao waonekane official, hajawaacha. Lakini vile vile masista du, kuna kofia kofia fulani hivi za Kinyamwezi, zile basket, unaweza kuja kafika dukani, mteja yeyote yule anaweza kafika hapa akapata kile ambacho yeye anakipendelea. Inawezekana ni demu wa chuga, lakini na bwana wako anapenda mambo fulani, basi hili ni chimbo, unakuja unampolea moja, unampelekea mambo yanakwenda fresh. Bwana Vini, kwanza hongera ndugu yangu.
Asante bro.
Hichi ni kitu kikubwa sana amefanya. Kuna watu wengi wamejaribu kufanya lakini imeshindikana, lakini Mwenyezi Mungu amekubless na umeweza kidogo kufanya hii harakati. Mimi nikupe hongera kubwa sana.
Asante sana brother.
Ili kuchukua muda gani wewe kuweza kufungua hii Chuganian Empire?
Unajua ni kila kitu ni maono. Hichi kitu nilikuwa nakiwaza muda mrefu. Kama ni kusema kuchukua muda gani ujikusanye ili ufungue hichi kitu. Ni miaka miwili. Nilikia plan kwamba hii miaka miwili nipambane angalau nipate ka ofisi. Au sio? Lakini Mungu, unajua Mungu ni mwema. Anakupa kwa wakati anaotaka yeye. Mungu akajalia ndo mambo tukafanya hivi.
Real. Najua kabla ya kuwepo hapa kuna mitikasi mingi nyuma ushapitia mingi ndio pia kusogeza kufika hapa. Ilikuwa ni changamoto kiasi gani pengine kuacha michongo mingine ambayo unaifanya alafu right now uamue kutulia sehemu moja kama hivi?
Bro, nimeshafanya michongo mingi sana. Unajua kuna kipindi cha nyuma nilikuwa nauzaga nguo na mkono. Machinga, nikaendesha bike, nikafanya harakati nyingine. Wewe Nuru mwenyewe unaelewa tumefanya mambo mengi.
For real mwanangu, safi sana.
Yeah man. Sasa ndio hivi Mungu ka bless kidogo tukaona siwe kesi tujieke, tufanye mambo.
For real. Yeah.
Yeah.
Na kwa nini umeamua kuuza nguo zaidi ambazo zinaonekana zina utofauti lakini vile vile zinaonekana pia kuwa ni pendwa sana katika jiji lako la Arusha? Hii ilikuchukua muda gani pia kufikiria ni aina gani ya nguo, sababu nguo ziko nyingi. Kuna watu wanauza nguo za special, wewe unauza nguo nyingi za mtumba. Kwa kuna watu wanauza nguo za madem peke yake, kuna watu wanauza tu maviatu peke yake, kuna watu wanauza tu kofia peke yake, lakini wewe ukasema no, lazima niweze kuchanganya kila kitu. Mtu akija shop hapa asikose jambo lolote.
Unajua Nuru, mtu anaingia, watu wanaingia mbalimbali dukani, au sio?
For real.
Kwa hiyo akiingia mzee anapata kodi, akiingia kijana anapata kitu, akiingia manzi pia anakula kitu.
For real.
Umeshaelewa bro?
Watch kitu.
Sisi tunafanya mambo mengi. So mtu anakuja kitu fulani hamna, anaondoka. Mimi tunataka tufanye kitu ambacho mtu akija akosi chochote.
For real. Amekosa suruali atachukua hata shati.
Atachukua hata shati, hata koti.
For real. For Bana, sound beautiful. Na vipi lakini nataka tuzungumzie aina ya nguo ambazo wewe uko nazo. Si rahisi sana kuzipata na si rahisi pia kuzikuta maduka mengi wametundika tundika. Ni nguo fulani ambazo ni zinaonekana zina utofauti, lakini ni nguo pia ambazo ndo watu wa Arusha wengi wamekuwa wakizipenda. Inakuchukua muda gani kuzipata na kuwafikishia wateja wako kile ambacho wao wanakitaka?
Haichukui muda sana kwamba unaweza labda nikasafiri nikaenda sokoni nikakaa wiki, wiki mbili nikaleta mzigo. Hivyo hivyo wiki, wiki mbili naleta mzigo.
Na umesema kuhusiana na kusafiri, nguo mara nyingi umekuwa ukichukulia hapa TZ au unavuka kidogo mipaka ya Tanzania?
Navuka kidogo mipaka Tanzania, Maimori, masoko da, mipaka, yani ukishasema mipaka kuna mipaka pia inavuka Tanzania. Yeah.
For real. Sound beautiful. Vipi lakini mwitikio sasa wa watu wa A Town baada ya kufungua hii Chuganian Empire, mwitikio wao uko vipi kwako kwenye kukusupport kama kijana, kwa sababu umeonyesha nia ya kufanya kazi?
Sapoti zipo. Mungu ni mwema, tunamshukuru Mungu. Watu wanakuja, watu wanaenda, yani hivyo. Kwa hiyo angalau at least unajua mkate wa watoto haukosekani.
For real.
Yeah.
Na tokea umefungua Chuganian Empire umechukua muda gani sasa hivi na muda gani tokea ambapo umeifungua ile duka?
Sasa hivi miezi 6 sasa hivi. Yeah.
How is business yani? Biashara inaenda vipi hapa?
Biashara inaenda, Mungu ni mwema bro. Nikisema Mungu ni mwema najua unanielewa.
Nakuelewa.
Mungu ni mwema, jana bless.
Yeah.
Yeah man.
Natamani walau kujua wateja wako ambao umwatarget zaidi kwenye uuzaji wako wa nguo ni wa aina gani, au ni wapi, au ni wa rika lipi?
Si unajua nguo kila mtu anavaa, kwa hiyo mimi sina rika. Mimi naweza nikamuuzia muuni nguo, naweza nikamuuzia mtoto nguo, naweza nikamuuzia pia mzee nguo. Yaani ndio maana kuna kila kitu hapa. Umeona Nuru mimi, lakini wateja wangu wakubwa, asilimia kubwa. Unajua mimi nawavalisha watu mbalimbali pia. Nimeshafanya kazi na watu mbalimbali, wasanii wa hapa Arusha na wauzia makombati. Lakini asilimia kubwa wateja wangu ni machalio wa bike. Machalio wa toyo kweli wanafika bei, wakipenda kitu wanafanya hivyo.
Bwana, beautiful. Hem, turudi kwenye origin. Umezungumzia watu wanaendesha endesha bike na vijana fulani rika letu hili. Kuna nguo ambazo wamependelea, kuna makoti ambayo sasa hivi wanapendelea sana. Hizi koti hizi za namna hii zenye mitikasi hii. Umeniambia hii koti inaitwa Forest.
Yeah man, inaitwa Forest.
Kwa nini kaitwa Forest hii koti?
Yaani koti inaitwa Forest kutokana na yenyewe ilivyo.
Really?
Yeah man.
Kutokana na marangi rangi mchanganyiko.
Kuna hapo kuna Forest na Marine.
Okay. Marine kama hizi. Hii ni Forest pia. Hii hapa. Na kweli hii marine wale ambao wanaangaliaga movie. Huu mzigo huu. Na kweli huu ni marine. Kwa wale ambao wanaangaliaga movie zile za kivita vita. Kuna hizi nguo wanavaaga wale majamaa wale wanajeshi wale, ni mmoja wa wanajeshi ambao ni brave sana. Wanajeshi ambao ni makini sana katika majeshi pia ya Uingereza na huko Marekani. Kwa hiyo ni nguo fulani ambazo A-Town ukija lazima uweze kuzipata. Yaani mtu anaweza akasafiri kwenda Dar, lakini akishuka tu kwenye basi hivi ukaona amevaa hizi. Nadhani kwa wale ambao wanafuatilia pia music, juzi Diamond Platnumz pia naye katika video yake amepiga mitoko fulani kama hii kwenye ile ngoma unatoaga unachezaje. Kama hujui kaiangalia vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, utaona unyama wa hizi nguo katika masuala fulani ya kupendeza. Nakuja kwako CEO hapa wa Chuganian Empire. Vipi lakini sasa hivi maisha yamekuwa magumu, watu wanadai huko mtaani, lakini vijana wa A-Town wamesema kwamba wamekuwa wakifika bei. Kuna baadhi ya vitu ambavyo natamani walau kukuuliza, changamoto ya biashara iko vipi sasa hivi?
Changamoto ya biashara, unajua hii ni Januari pia. Watoto wamepelekwa shule, mambo ni mengi, lakini hivyo hivyo tu unajua unaenda na hali. Lakini wauni, unajua mtu akipenda kitu bro, hata kama ni wewe, hautaangalia kwamba ni Januari ni Disemba, unanunua. Na swala zima la uvaaji, kwa mtu anayejua kuvaa, ni anayejua mavazi, yeye hataangalia cha Januari. Kuna mwingine ananunua kisa nguo, kuna mtu ananunua nguo kuanzia jana yani. Yeye Christmas ameona tu fresh, mimi navaa zile zile, umeona? Kwa hiyo kuna mtu mwingine achagui msimu yeye. Yeye ana daily tu anakaa kitaalam.
Beautiful. Tumezungumza hapo kuhusiana na origin ya Arusha. Kuna baadhi ya vitu nimetamani kujua. Hizi soksi huwezi kuta watu wengi sana wamevaa hizi. Soksi za vidole hizi. Hizi soksi bana zina vitu vyake vya kuvaa yani. Huwezi kuta mtu amevaa eti kavaa mraba sijui nini. Bana, hebu nisaidie hizi soksi za namna hii.
Utakuwa uvae na nini ili uonekane mnyama na umependeza vizuri?
Hii soksi ina balaa lake.
Sure.
Ushaelewa? Hii soksi unaweza ukapiga na hii soksi unaweza ukapiga na kobasi, teva la pamoja imesimama, umeshaelewa? Teva au chako. Sendozi moja lizito sana ndo watu wanapigia hizi soksi.
For real. Na zinakuwa nasikia ni bei ghali sana, sio kama bei hizo za mtaani kule, ule mmoja mmoja unakuta ukitoa mkono unapewa tano, hapo ukitoa mkono unachukua ipea moja unalaza mshale, ndio ujue kwamba huu ni unyama kutokea A-Town. A-Town tuna vitu vyetu ambavyo mikoa mingine yote hawawezi kutufikia kwa sababu sisi ni bora na tumechagua kuwa bora katika masuala ya mavazi na maisha ambayo pia tunaishi. Natamani wale pia kujua jambo moja la mwisho. Ni nani ambalo wewe nani ambaye unamwangalia sana katika masuala ya kuvaa? Wako mastaa wengi wanavaa. Nani ambaye unamtazama unasema ah, huyu jamaa naye uvaaji wake pia unanikosha?
Unajua kwenye masuala ya kuvaa bana, mimi naangalia brand tu, anavaa wasanii wengi. Umeshaelewa? Lakini unaangalia kile kitu, usiangalie msanii anavaa hichi na wakalete hichi. Wewe angalia brand ambayo hata msanii mwenyewe ndo anaweza akaivaa ile. Umeshaelewa? Usiangalie kwamba nani anavaa ili na ukanunue kile kitu kike dukani. Nunua kitu ambacho mtu anaweza akavaa yeye ndo akaenda akasema nimechukua kitu sehemu fulani. Ndio hivyo mimi nafanya.
For real.
Kwa hiyo mimi nakuwa nataka ubunifu.
Safi sana.
Umeshaelewa? Hata saa nyingine tunajua Nuru wewe ni sijui ni nini, lakini tunamwombaga Mungu pia atupe ubunifu ili tuweze kufanya mambo.
For real. Sound good.
Yeah man.
Miezi 6 ni mingi sana, lakini inawezekana harakati umeanza kitambo huku umeweza kwa mkono na nini. Kuna mastaa gani ambao kutokea A-Town ambao ulishawahi kuwapelekea mitoko fulani fulani na wao wakaenda wakatisha wakapendeza fresh?
Kuna kina Fido Vato, Shampa Makomba. Tunajua Fido ana mikato yake mizito. Ndo kama iliyoshika hapo. Dippper yenyewe anakujaga anakula kazi. Kwa hiyo kazi ni nyingi. Bro.
Na wakija wana support, wanakuwa ni supportive sana, alright?
Wanasapoti yani sana tu. Siwezi kusema kwamba wanafika bei kwa kweli. Unajua zile mtu akija anakuja kweli, anakuja kununua kazi kweli. Yeah bro.
Tumeongea mengi sana kuhusiana na Chuganian Empire. Kuna kijana ambaye yuko nyumbani sasa hivi amechill, amekata tamaa, usiwe bana. Kuna kijana ambaye yuko nyumbani sasa hivi hana harakati ya kufanya, lakini bado akata tamaa, pilika pilika za hapa na pale. Nini ambacho unamwambia kijana kama huyo sasa hivi ambaye anaweza kwa maneno yako anaweza akaamka akafanya jambo?
Mimi nataka niwashauri vijana kwanza. Mtegemee Mungu, afu kishamtegemea Mungu fanya kazi kwa bidii. Unajua bro, hamna kitu ambacho hakiwezekani. Kitu ambacho hakiwezekani kwenye hii dunia ni ile siku umelala kaburini. Pale ndo ufanyi kitu chochote, lakini in case unapumua unafanya nini? Kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo mimi namshauri kijana afanye kazi, amwombe Mungu. Mambo atakaa tu anavyotaka yeye. Unajua maisha yako ni wewe mwenyewe unayapangia kwamba yaweje.
For real.
Ukitaka pia yawe mabaya yanakuwa mabaya. Ukitaka yani ni wewe tu unavyojiongoza.
Unavyoamua au sio
Hatima maisha yako kwenye mikono yako. Yeah bro.
mwenyewe, au sio? Jitafute pale ulipo. Nilikuwa nikipiga story na mwanangu CEO wa Chuganian Empire, wanamtaga
Vini Willy.
VINWILLY. Tumepiga na story nyingi sana kuhusiana na masuala ya mavazi, lakini vile vile amejaribu kupa ushauri wa kijana ambaye unatazama hivi sasa kupitia Homeland Extra kwamba jitafute pale uliko, muamini God kwamba anaweza kukutoa hapo uliko na ukasogea. Mimi nikwambie tu kwamba karibu sana hapa Chuganian Empire. Kama ulivyoona kwamba maonyema yako mengi sana kwenye cards hapo chini utakuwa unaona director wangu busy atakuwa anakuonyesha unyama ambao uko hapa ndani kwenye hii docs. Kwa karibu sana uweze kusupport harakati. Lakini vile vile kwa wewe ambaye unapenda makoti mazito, unapenda jeans kali, unapenda soksi, unapenda mashati, unapenda masweta makali, kobasi na nini, sogea hapa. Nazungumzia ni Chuganian Empire, karibu kabisa na Ngarenaro, kituo cha polisi cha Ngarenaro hapo. Ukifika tu maeneo haya, nadhani namba zake za simu bana ungetaja hapa. Huko mtandao wa kijamii Instagram wapi huko?
Instagram situmiagi la namba za simu
Ya, namba za simu itakuwa ni safi. Safi sana. Hebu namba za simu ambazo mdau yeyote anaweza akakupigia kuweza kwa magana kuweza mkafanya business.
ni 0768 39 69 26. Hiyo ni 24 hours yani message zinajibiwa muda wote.
For real.
Yeah man.
Bana, namba umeipata iwapo. Mimi nilikuwa na mwanangu VINWILLY. Mimi ni Nurdini Paul Feruzi Mkongwe na hii ni Homeland Extra. Shukran sana kwa wewe ambao umesubscribe hivi sasa kupitia akaunti yetu bora kabisa ya Homeland Extra. Uwe wa kwanza kupata zile burudani na interview mbalimbali kutokea A-Town.
See you when you see me next time. Ai.